Meshobochibwa mnyake wa mwana, mnyake wa mwana, weto mwana wa ola, weto mwana naoni fungo la mwana wa mlome, mwana wa mlome, mani e ebula, mani e ebula. Malotena mangani wasake jemi ujo wenu mwana tashiwe shevovala walomeya chemi aloze na alemi weto mwana, weto mwana le ilela, weto mwana, weto mwana, weto mwana.
Hello, hello, hello everybody, hii ni AloboVibes. Mbele ya kamera imesimama Msakatonge OJ nikiwa na big family ambayo ni G2 Music, hitmakers wa Balo Bamba. Yo bro, kama kawa.
Kama fresh.
Maisha vipi? Wanakuitaga nani vile?
Naitwa Biaxiro Boy Mtabazira.
Biaxile.
Ah.
Ya, imekuwaje ukajiita jina kama hilo boss?
Ndo nimeamua tu nijiite jina hilo maana ndo limenifurahisha.
Okay. Mama anakuitaga nani jina lile ambalo baba na mama alikubatiza?
Jina la baba na mama naitwa Kabiaombe.
Pia ombe.
Yeah.
Waswali nini gani?
Na swali katika dini la Kikristo.
Yeah. Yo, vipi?
Safi bro.
Uko poa?
Yeah.
Maisha vipi?
Ah, mishe kwa poa tu.
Kinyonge sana mwanangu, sielewi.
Poa tu bro, kama mazingira unavyoona hapa tuko zetu location.
Nimewakuta mpo location, kazi yenu vipi?
Ya kina kaka zangu wa Grand Music.
Okay, wanakuitaga nani vile?
Mimi naitwa Ken P Solo.
Ken P.
Yeah.
Waje ukajiita Ken boss?
Ah, Ken unajua kisema Ken ni future kwa mfano wangu. Mnavyofikiria mimi kama future fulani.
Yeah, kwa ndo maana yake Ken.
Au sio maana, yani kama ninavyofikiria mimi.
Maana yake nini sasa?
Ah. Maana yake ni mwanangu nikitaka nikutafsirie nitachukua muda mrefu sana.
Muda mwingi sana kutafsiri maana ya Ken. Kipi tusichokijua kuhusiana na G2 Music? Kipi tusichokijua kuhusiana na G2 Music?
Msichokijua nyinyi. Hakuna kitu chochote.
Hamna kitu chochote. Na tunazoea mpo wanne kama sikosei watano hivi, na kwaje naona wawili mazee.
Unajua huku tuko Cape Town, wengine wamesharudi.
Washarudi. Tetesi nyingi kitaa, mliwekwa magereza nyinyi.
Nani sisi?
Yeah.
Hamna.
Akina nani hao?
Ndugu zetu wengine hao sio sisi.
Wa Tigers.
Tigers.
Na baadhi ya ndugu zenu wa G2.
Hamna, si bana.
Hamna G2 hata mmoja. Ilikuwaje wakawekwa magereza mzee?
Si unajua tena huku hatuko nyumbani.
Yeah. Migration nini waliingilia kati?
Migration waliingilia kati mambo yetu. Ya usiku tu.
Da, ilikuwaje sasa paka hali maana sikia right now wapo mahomu kule, okay? Na mtu ukishawekwa ndani lazima kuwe kitu chochote kile ukitoe ili wale ambao wameshikiliwa pale wawepo huru, okay? Ni kitu gani labda ambacho mlikitoa?
Management iko fiti.
Iko poa.
Iko poa kabisa.
Alituma milioni ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2. Watu wangapi?
Watoto 4.
Watu wanne.
Yeah.
Akiwemo nani na nani?
Bro, wasanii wa Tigers Music tu.
Wasanii wote wa Tigers Music. Hivi ni tabia gani ambayo hutaki mtoto wako aje arisi kutoka kwako?
Tabia. Anataka mtoto wangu anirisi mimi tabia.
Unataka?
Anirisi mimi tabia.
Zote.
Maana mimi na tabia nzuri sana tu. Yaani yeah.
Tabia nzuri.
Sitaki ila sitaki mtoto wangu awe kibaka nini, yeah.
Zote.
Muuni wa kitaa. Awe kama mimi tu, maana mimi naishi na watu vizuri, sina tatizo na mtu yoyote. Yeah.
Nimewaingilia kati sawa, right now mpo Kigoma, lakini nashindwa kuelewa Kigoma mmekuja kufanya nini?
Kigoma tumekuja kufanya mambo yetu.
Kazi nini, shooting au sio?
Kazi za shooting yani.
Inaitwaje hiyo kazi?
Kazi ambayo tumefanya huku ni kazi ya BÛSUTWA.
BÛSUTWA.
Yeah.
Okay, kama sikosei sawa, ya timu ya mziki ile ambayo ni record label ya Cables Music sawa. Kuna kazi yao wenyewe pia wameachia inaitwa BÛSUTWA. Imekuwaje title mnaifanyia audio tena kwa mara nyingine wakati tunajua nani Cables Music, okay? Wana kazi yao tayari na title kama hiyo BÛSUTWA. Imekuwaje mnafanya kazi ambayo inafanana? Au faida ni zile zile yani?
Da, sisi hatuwezi tukajua, maana hicho ni kitu ambacho tulikiandaa toka zamani tu. Yeah, sasa hiyo ilikuwa kitu ambayo imeshaandaliwa. Ni mpangilio tu wa kuja kushoot video. Tukashangaa wenzetu wameshatoa kule, wameshaposti mambo. Sasa tukashindwa kuelewa kani.
Posti mambo yao.
Na sisi tukaona hatuwezi, tumeshachemsha kichwa. Hatuwezi tukaza nani kwa sababu yao ndo tukose kuposti mambo yetu. Hamna. Ngoja kwanza hiyo iende, tutafanya kingine kitu kikubwa ambacho Kitakuja kufunika tu.
Tunapatikana mkoani Kigoma. Hivi Kigoma ipo mashariki mwa Tanzania au ipo kaskazini?
Nani?
Kigoma ipo mashariki mwa Tanzania au ipo kaskazini?
Kigoma.
Yeah.
Mashariki ya Tanzania.
Mashariki ya Tanzania. Piga kionjo mwanangu.
Kionjo gani sasa hivi?
Mimi mtu akifeli anaimba.
Anaimba.
Yeah. Japo kwa 10 second umefeli tayari.
Kwa hiyo nimefeli. Sasa nitaimba ngoma gani?
Wimbo wowote ule, kionjo cha 10 second, second 10 only.
Second 10. Labda mimi niimbe tu, kuna take fulani niimbe hapa ya nani ya BÛSUTWA tu la.
Yeah, hiyo hiyo boss.
Batana jenu walichabushia batomisenge mwaona mazaala nukuchane mwagona mboka misenge mwaya ninda bizelemba ilenganya vya maana kumbe vile bigamba bato bojerani bwetolongeta mole bwa bondoko twaonda masaala lole mbondo ba emo ya
Yeah, asante sana. Tunaelewa kuwa G2 okay ni number 3 kwenye Kirui ambapo ipo Grand Music namba 1, alafu imefuatia Tigers, alafu imefuatia G2 kama sikosei ipo hiyo.
ndio hivyo
Yeah, ila kuna mikataba ambayo ipo, vipi mmesaini mikataba au ndo vile yani sisi watoto wa mtu mmoja acha tufanye kazi for free?
kama kawaida.
Hakuna mkataba pale.
Kuna mkataba, hatuwezi kufanya kazi bila mkataba.
Kuna mkataba. Ila zipo record label ambazo zinafanya kazi bila mkataba.
Wow, ila si hatuko hivyo.
Ambayo ikitokea ndo vile sawa, Jaxido ameamua kuondoka G2 Music.
Yeah.
Ya, kile kibali cha kwenda kuperform kazi zile sehemu nyingine unacho au vipi?
Kazi
Au kazi zote ambazo unazifanya zinabaki pale?
nani, kwa mfano natoka alafu nataka nifanye kazi yangu peke yangu au perform sasa.
Kuna kazi ambazo ushazifanya ndani ya G2 sawa, ndo vile umeondoka sasa. Zile kazi unaruhusiwa kwenda kuzipiga kule nje au vile unatakiwa uziache pale pale G2?
Inatakiwa uziache maana hazikufai tena, umeshachana nao. Inatakiwa ufanye sasa kazi zako peke yako ambazo utazipiga nje.
Ndio. Kama sikosei, unajua kupika. Unajua kupika?
Kupika ni sasa msosi najua kupika msosi mi.
Pika msosi. Unajua kupika wali?
Wali sijawahi kupika lakini
Ila kupika chapati unapika.
hata chapati, ila kuna vitu vingine tu naweza
Kama
tuseme hata kusonga ugali naweza kukoroga chapati na kaangwa ipika.
chapati inapikwa inakaangwa. Inakaangwa.
Yeah.
Ukiachana na ng'ombe, mnyama gani mwingine ambaye anapaa?
Nikiachana na ng'ombe, mnyama gani mwingine anapaa? Kuna ndege,
Ndege.
mnyama anapaa, kuna eagle,
Eagle.
hata kuku, bata wote.
Imba mwanangu, umefeli, imba.
Niimbe.
Ushafeli mwanangu. Yaani leo ndugu yangu ataimba mpaka basi. Leo utaimba sana. Imba mwanangu, umefeli tayari.
Nimefeli wapi sasa kwani?
Ukiachana na ng'ombe, sawa? Ndege gani mwingine ambaye, yani aina gani ya ndege mwingine ambaye anapaa?
Ambaye anapaa. Kwani
Ina maana nataka kuashiria ng'ombe ni ndege vile vile. Una uhakika wale wa kuwa ng'ombe anapaa?
ng'ombe hapaa hizi.
Aha, why hujajibu hapo afu umeleta kitu. Imba mwanangu.
Oi. Da.
Tuzetu.
Ya kama kawa.
Tuko live kupitia AloboVibes, imba.
Ya ngoja tuimbe.
Yeah.
Haina shida. Ngoja sina tafuta verse lakini.
Tafuta kusubiri.
Ya, kuna vitu vingine viko kichwani hapa, yaani na vitu vingi kweli huko ambako tupo. Yaani kuna mambo mengi yameshatuchanganya. Lazima vitu vivurugane kwenye kichwa.
Ni kweli.
Ya. Unajua ni aje?
Balobamba basi, amsha balobamba.
Balobamba. Ah, twende.
Okay.
Balobamba michwe, balobamba michwe, balobamba mi, balobamba michwe. Niwe dada zake chemi, balobamba michwe. Soja please oba wame, balobamba michwe. Elelwa yomolela lela ya ola, elelwa yomolela lela ya ola.
Inatosha mwanangu, inatosha sawa. Najua wala bata unawaelewa.
Walabata.
Yeah. Ah, mwanangu mimi nakula sana bata.
Sielewi ya.
Hawaelewi. Ila mnyama bata unamjua?
Namjua.
Bata ni mnyama au ndege?
Bata ni mnyama, tena ndege hivyo hivyo.
Bata yupo pande zote, sasa yupo kwenye mnyama, yupo kwenye ndege.
Bata si anapaa lakini.
Ndio.
Na ndege si anapaa, si ndege ni yule mnyama ambaye anapaa.
Yeah.
Ah, bata ni nani? Ni mnyama tena ni nani hivyo.
Bata ni mnyama tena ni ndege. Yeah, mbele ya bata kuna bata, afu nyuma ya bata kuna bata. Jumla hapo bata wangapi?
Jumla.
Yeah.
Mbele ya bata kuna bata, afu nyuma ya bata kuna bata. Jumla hapo bata wangapi?
Mabata.
Wapo wangapi?
Watatu.
Wapo watatu. Sio manetu kinyonge sana, ni ile tu baada ya kumwambia kifeli lazima aimbe.
Si watatu lakini.
Ndio, wapo watatu, hujaamini.
Na wote wanaitwa mabata.
Hivi sekunde moja ya dakika ngapi? Sekunde moja ya dakika ngapi?
Sekunde moja. Sekunde moja dakika, tuone. Sekunde moja.
Yeah.
Ah, hiyo haipo hiyo. Sekunde moja tena inaweza kwa dakika ngapi?
Haipo.
Ah, hiyo
Masela amekusanua au sio?
haipo hiyo ndugu yangu.
Masela amekusanua.
Sekunde moja dakika ngapi tena
Masela, sema mwanangu, Masela amekusanua, okay?
Hamna seti amenisanua. Nilikuwa bado nafikiria kwanza hicho kitu kinakuja inawezekana kweli.
Hivi kati ya mwaka mpya sawa na Christmas kipi kinaanza?
Christmas.
Christmas ndio inaanza.
Yeah.
Imba mwanangu. Imba mwanangu.
Ngoja tuanze kweli. Yeah. Meshobojiwa mnyake wa mwana, mnyake wa mwana, weto mwana wa ula, weto mwana wa naoni fungo la mwana wa mlome, mwana wa mlome, mani e ebula, mani e ebula. Malotenda mangani bwazaje chemi, ucho wenu mwana tashiweshe bubala, walome ya chemi yalose na alemi, weto mwana, weto mwana le ilela weto mwana.
Inatosha mzee wangu, inatosha, okay?
Yeah. Nilikuwa nimeshanogea.
Je, hivi tukiachana project zote ambazo umezifanya, sawa?
Yeah.
Je, ni kazi gani ambayo unaamini kuwa hii hapa ikitoka ni mafuriko?
Project hizi ambazo tunazifanya.
Ukiachana zile ambazo zipo out tayari, sawa? Ukizitupilia mbali zile ambazo zimo ndani, yani unapiga hesabu wewe, nikiachia hii hapa ni mafuriko.
Ah, hiyo ni siri yangu sasa.
Ni siri yako au sio?
Yeah.
Da, sema sio kesi mwanangu. Sema kuna jambo la mwisho nataka tufunge ukurasa, sawa? Najua studio nyingi sana zipo apartment, sio studio, hata wafanyakazi wa serikali wengi sana wanaishi apartment, okay? Hivi apartment kwa Kiswahili tunahitaji?
Apartment.
Yeah.
Ah, mimi sijui maana sijasoma Kiingereza sasa.
Au jui apartment kwa Kiswahili wanahitaji?
Ah, sijui.
Au jui? Hivi dala moja sawa ya Kitanzania ni sawa na dala ngapi za Kimarekani?
Dawa moja ya Kitanzania.
Yeah.
Ah, sijui nayo.
Na pia ujue lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Ah, sijui. Ah, mimi naomba tu support kwao, wazidi kutufuatilia, bado tuko pamoja. Ah, bado tuko pamoja tu, tuzidi kusapotiana kwenye kazi zetu.
Kama sikosei, wewe ndo CEO wa G2 Music.
Yeah.
Nini maana CEO?
CEO ni kama vile mkurugenzi tu ambaye anasimamia wenzie.
Ila wameifinya hiyo, ukifungua ina maana yake, sawa? Ya ile C ina maana yake, E ina maana yake, O ina maana yake.
Ila mimi sijui maana yake, labda unaweza kuniambia maana yake.
Chief Executive Officer.
Ah,
Kwa tuimbie mwanangu.
nikuimbie kisa nimefeli hao.
Amefeli tayari.
Ui, nipe voko.
Msaidie mwanangu, imba kidogo, ameshafeli ndugu yetu.
Lubulo sambe chile balo bombalo yani ni tenda na tenda na kempole na bishile mdalo ba mama mina minyonga nipika na ba mama sambe likonya bani tuma bana mabala tibachi analola mishinga na kanya kanya tumuna gezele mwana me.
Asante, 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 asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG nikiwa na big family ambayo ni G2 Music. So nikukumbushe tu, ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za nyumbani.